Bosi, samahani sana. Nimepigiwa simu, babu yangu ametoweka nyumbani tokea jana hajarudi. Nahisi unaweza ukawa ni mpango wa baba, asije akammaliza babu yangu. Yawezekana ni kwa sababu labda babu alituandikia mali. Huwezi kujua, ndo maana nikakwambia kwamba bosi, napigana vita ngumu sana. Yawezekana kabisa kwa sababu baba yangu hawezi kushindwa kufanya lolote. Mimi akili yangu haiko hapa kazini, bosi. Naomba nichukue emergency leave niweze kuondoka nikamtafute babu yangu, na nikimpata nitarejea bosi. Samahani. He? Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Babu yako ana kawaida ya kuondoka nyumbani? Eh? Ana kawaida ya kulala nje? Je, anapenda kwenda kwenye mambo ya starehe starehe, kwenye maklab ama kwenye baa, kwenye vitu kama hivyo yani? Nataka nijue ni wapi pa kuanzia. Alafu pia inabidi tuwataarifu mapolisi. Au mapolisi wataweza sana kutusaidia. Sikiliza nikwambie, kabla huyu ambaye amemteka babu yako, kama atakuwa ametekwa, hajamfanyia kitu chochote kibaya. Inawezekanikaje jamani? Umesema baba yako anaweza akafanya hivyo? Kweli baba yako anaweza akamfanyia hivyo babu yako? Haiwezekani. Binadamu tumekuwa wanyama sana. Haiwezekani. Hebu nenda kwanza, nenda kamtulize bibi yako. Alafu utoke uje kwa baba yako. Kule kwa baba yako ukipata chochote saini ambazo zinaonyesha unaweza ukawa unajua mahali ambapo babu yako yupo, ni vyema kuwataarifu mapolisi wakaanza na baba yako ili tuweze kumpata huyo mzee. Usijali Jessica, utampata tu babu yako, ondoa shaka. Hapana bosi, tokea nimjue babu yangu hajawahi kulala nje. Mi mwenyewe nimeshtuka nilivyoambiwa kwamba hajarudi, na leo ni siku ya pili. Kwa nini bibi alinyamaza? Angeniambia tokea ile siku ya kwanza. Na maskini babu yangu, kutuandikia mali imekuwa ni tatizo kwa upande wake. Angalia sasa wanavyomnyemelea, wasije wakamuua babu yangu, kwa sababu wakimuua babu yangu anayefuatia ni mimi na mdogo wangu, na sijui kama naweza nikamlinda mdogo wangu. Inabidi madam upige simu kule shuleni waweze kuwalinda wale watoto wasije wakafanya kitu chochote kwa Josephine, kwa sababu sitoweza kujisamehe katika nafsi yangu. Na kuomba sana madam. Hivi we mzee, unafikiri mimi nakutania eh? Mali zangu umeziandika haujaziandika? Mzee Grayson. Hey, Simba, wanakuita Simba eh? Najua sasa hivi mke wako huko atakuwa anatikisika kwa tikisiko lililompata. Na kwa taarifa yako, Happy sio mjinga kiasi hicho. Nitakumaliza mzee Grayson. Zile dharau ambazo umekuwa ukinionyesha zote utalipia mzee Grayson. Siwezi kukuacha hivyo yani. Siwezi kukuacha Epi. Nakwambia, either chagua moja, ni kifo ama ni kukata ulimi. Ni kukata ulimi usiwe unaongea tena. Sijui utaongeaje mwenyewe. Epi najali nini bwana? Mimi nachotaka ni kukuondoa katika hii dunia. Nataka uteketee. Yaani nataka either ufe mwenyewe ukiwa unajiona ama nikukate. Amua moja. Nikuitie vijana wangu, yani nikipiga nta ni unaondoka. Goodbye.
Wacha nikwambie, nakwambia labda hujui mzee Grayson vizuri. Umenifungia humu, si ndio? Sikiliza nikwambie wewe, sikiliza nikwambie. Hey, msiba wangu utakutesa maisha yako yote. Alafu sikiliza nikwambie, mzee Grayson hajawahi kuogopa. Mimi niko tayari. Kama unataka unikate ulimi, unikate masikio, uning'oe nywele, ufanye chochote, mimi siogopi, na hakuna kitu hata kimoja ambacho nitakuandikia. Zaidi sana, zaidi sana nakwambia, nitakuwa nakutokea kila wakati. Na kama unachoamua wewe, amua sasa hivi, waacha kunitishia, alafu rudisha nguo zangu bwana. Kama unanitaka uanze kusema, kwa sababu happy happy happy. Sijui huyu Otto alitoka wapi na hii gumbarujike gumbarujike. Sasa mimi ni simba wa Yuda, na utajua ni kwa namna gani ambayo nitatoka hapo. Utajua, nakwambia, kwetu niliaga eti, niliaga eti. Au nataka niongee kikwetu ndo uelewe?
Yaani unarudisha kibao. Unanirudishia kibao. Mimi Happy. Unanirudishia kibao. Mzee Grayson, utajuta sana. Utajuta sana. Na utakikumbuka hiki kibao wakati ukiwa unakufa taratibu.
Nadhani haujamjua mzee Grayson ni mtu wa namna gani. Umesikia? Sio kufa taratibu. Hata ulete shoka unikate shingo, nitakufa kijasiri na sitakubali hata siku moja eti kukunja kichwa changu kwa sababu ya wewe. Tena mtu mwenyewe wewe. Happy.
Takataka kama zilivyo takataka nyingine. Na kwa taarifa yako, kama ni mume wako amekutuma, mwambie hana hata kijiko katika nyumba yangu, kwa sababu kila kitu tayari nilishawagaia wajukuu zangu.
Huyu Otto atakuja kumpoteza babake hivi hivi akiwa anaangalia. Kabeba kichwa kikubwa kama tanki la mahindi. Angejua babake huko, yawezekana hata yule mwanamke ashamteka. Maanake njama za yule mwanamke wake hata sizielewi. Inabidi nimfuatilie kimya kimya. Fatuma Kibadule na uwezo wa kujua, ila akinigundua tu najua atapita na mimi. Sasa najidai na maruani yangu amepanda na nishajua kwamba yeye ndo kamteka babake Otto. Tuone akisisimka tu najua kabisa yeye ndo ambaye ana babake Otto, alafu shughuli ataanza kuiona. Maanake nitaanza kumpiga matukio, nitaanza kumpiga matukio mpaka atamwachia huyo babake Otto. Haiwezekani. Yaani kuna kitu mwanamke ambacho anatafuta ambacho sio cha kawaida, na Otto na kichwa chake kikubwa kama tanki la mahindi, hata kuwaza hawezi kuwaza. Na nikimwambia Otto tu mambo yameshaharibika. Nahisi na mimi sasa itakuja zamu yangu. Anaweza taka nitumia mtu akajidai kwamba oh, huyu mtu sijui nini nini, wakanipoteza. Na mimi sitaki kupotea sasa hivi. Fatuma Kibadule niko sana, hata mtoto mmoja sina. Napoteaje kwa mfano jamani? Ah, haiwezekani yani. Hii ni mida gani ya kuingia kazini? Ni mida gani? Wewe badala uwahi kazini, kazi ambayo inakupa chakula unachelewa namna hii. Eh? Leo umekutana na bosi mpya anaitwa Joyce. Alafu wewe nilikupa kazi ukashindwa kuifanya hiyo kazi. Sasa jiandae, umesikia? Na kama unaona huwezi kufanya kazi hapa, ni bora uanze kuondoka. Kwa sababu kila mmoja hapa jasho litamtoka. Mmezoea, mmekaa, mnalalalala, utasema hamna kazi. Badala ya kufanya kazi zilizowaleta hapa, mnafanya kazi nyingine ambazo hazikuwaleta hapa. Sasa mimi Joyce sitaki mtu anicheze, na nimesema sasa hivi, yani mtajua mimi ni Joyce ama ni Joseph. Tajua kutofautisha kati ya hao watu wawili, hasa wewe. Nina hasira na wewe sana. Alafu nataka nione ni wapi ambapo unafanyia kazi na ni kazi gani ambazo unazifanya kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nataka nizikague nizione. Kumbe mama mchawi huko hapa. Yaani wewe ukanipa sumu ukasema kwamba ile sio sumu ni dawa, kumbe umenipa sumu. Mimi nikaenda kuua paka wa mama Lorenzo. Sikiliza nikwambie, nitapiga kelele katika hii ofisi niseme kwamba nakujua wewe ni mchawi mshirikina, muuaji mkubwa wewe. Utaenda kufia jela na Amina nakwambia. Utaenda kufia jela na Amina. Jamani huyu mama ni anatoa sumu. Nakwambia mimi nitatangaza kila mahali, usifikiri kwamba mimi eti nakuonea huruma sijui ni nini. Sikuonea huruma wewe bibi, utafia. Yaani ukanipa sumu kabisa. Yaani ulitaka mimi nikafungwa, Zamira nikafungwa. Unajua nilikwambia kabisa mimi mama yangu ni mgonjwa, ni mimi peke yangu namlea na ukanipa sumu. Mama una roho mbaya wewe una roho mbaya kuanzia kichwani mpaka kwenye moyo wako. Sijawahi kujua kuna wamama wenye roho mbaya kiasi hichi. Unataka kunifungisha kwa sababu ya kumua. Yaani mtu mfupi ni muue. Mimi ninamchukia mtu mfupi lakini siwezi kumuua hata siku moja. Hata siku moja sijawahi kuua. Kibo cha ndesi. Nakwambia sikiliza, nikwambia hii ofisi nzima nitaitapakaza ulinipa sumu. Mchawi mkubwa we. Mimi ndo nilikutuma ukamue ama ni wewe mwenyewe ulitaka kumua? Hiyo ofisi ina watu ambao wana roho mbaya. Ni wapi ambapo ulinikamata nikiwa nakupa hiyo sumu? Ni picha gani ambayo ulinipiga nikiwa nakupa hiyo sumu? We mtoto, sikiliza nikwambie, wacha kusingizia vitu vya ajabu, na kwa mamlaka ambayo niko nayo nakwambia nitakuripoti polisi. Umesema umempa shangazi yangu sumu, shangazi yangu sumu, eh? Mtoto wa Joseph umempa sumu, unataka sasa umalizie. Sasa sikiliza nikwambie, moto wako huko jikoni. Hunijui vizuri mimi Joyce. Endelea kutamka hayo maneno. Eh? Na hiyo sumu umeiweka wapi? Eh? Kaleta hiyo sumu kithibitisho ili polisi watakapokuja hapa wakukute na hiyo sumu, kwa sababu wewe ni mpumbavu. Ulifikiri mimi ni mpumbavu kama ulivyokuwa wewe? Mimi sio mpumbavu. Kuna alama yoyote niliacha hapo ni Joyce nilikupa sumu? Kuna alama yoyote? Hiyo sumu ulitaka kumuua nayo wewe, sio mimi. Nilikuja kumwekea hiyo sumu mimi. Huyo paka wa mama Lorenzo ni mimi nilimpa sumu ama ni wewe ulimpa sumu? Ah, wewe. Mbona matatizo yameiandama hivi familia yangu jamani? Mzee Grayson ameenda wapi? Mungu naomba umlinde. Mlinde huyu mzee. Najua ameshazeeka. Kama kuna kitu chochote kibaya ambacho kinataka kumtokea, mlinde Mungu. Weka hapo mkono wako Baba. Mlinde na vitu vyote vibaya ambayo vinataka kutokea kwa mzee Grayson. Haiwezekani mzee Grayson akaondoka nyumbani muda wote huo. Jamani, mbona napata mateso namna hii? Mbona nakuwa na uchungu mkali hivi? Ni nini hichi ambacho kinataka kutokea?
Hata wajukuu zake nimewauliza, wanasema hawajamwona mzee Grayson. Huyo Otto mwenyewe ndo kabisa ananiambia baba yake ameenda kwa wanawake wengi. Toka lini mzee Grayson? Tokea namjua, hata kama angekuwa na wanawake waga anarudi nyumbani ana heshima, hajawahi kulala nje. Huyu mtoto wangu. There is a new neighbor in my hood? Eh? I didn't know that. There is a new neighbor in my hood. What is your name? I didn't know. Hey, I'm so surprised. What is your name?
Wow, nice to meet you here. My name is Oscar. I'm from Tanzania and a very beautiful lady. Where are you from?
Wow, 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 Oscar. I'm so happy kukumeet hapa. Sikujua kama I can meet someone from my country hapa. Sijawahi kumwona any person from my country here in Australia. Kumbe mpo. I'm so happy. Baadaye we can talk. Sasa hivi I'm running late. I have a party with some friends. Kwa hiyo baadaye tunaweza tukaendelea tukazungumza. Oscar, unaishi wapi? Unaishi flat gani kati ya haya? Eh? Ni vizuri nikajua, naweza nikawa dada, naweza nikawa rafiki kwako. So, nimefurahi sana kuweza kukuona hapa.
Hata mimi nimefurahi pia. Naishi flat ambalo umetoka. Sema mimi niko upstairs na wewe uko downstairs. Kwa hiyo we can talk, hakuna shida. Then ukija room number 78, you will find Oscar. Don't forget to come. Usije ukanywa sana and then ukaforget you have Oscar to talk with. Nilikuwa so lonely. Now I got my home buddy. Kwa hiyo tukutane that time. Ukitoka party utanikuta. Leo I'm not going anywhere, nitashinda tu ndani. I'm so happy. Tena Jacinta, nice to meet you here.
No problem, tutakutana baadaye if I'm not drunk, because when I go to the party, I turn to be the party animal. Let me tell you one thing. If not today, maybe we can talk tomorrow. But I'm sure we will talk. Take care. Let me go.